Wananchi na wanyama ni mkubwa sana kuliko maeneo mengine, lakini huwa inafika wakati wanyama sasa kule hali inapokuwa mbaya mbugani, wanapokosekana chakula kule, majani ya kutosha, inapokosekana maji ya kutosha, basi wale tembo huwa wanatoka kule wanaingia sasa kwenye makazi ya watu, kwenye mashamba ya watu. Sasa sio tembo tu, huwa wanatoka mpaka nyati, na wenyewe wanatoka mbugani wanaingia kwenye makazi katika kuhakikisha kwenda kutafuta maji na nini. Kwa hiyo sasa hivi kikundi ambavyo vimeundwa hivi, Oikos wameleta program nyingine ya kufundisha hawa vijana ambao watakuwa shughuli yao mkubwa mbali na kulinda mgongano ule wa binadamu na wanyama, lakini sasa kulinda mashamba, mazao ya wakulima. Sasa hivi tutawashauri tu ndugu zetu waendelee kulima na vijana wetu hao wako tayari, basi na kwa kupitia wataalamu hao wa wanyamapori moja kwa moja kutakuwa kuna ulinzi wa maeneo ya mashamba ili kuhakikisha kwamba mashamba yanayolimwa hayapati madhara yoyote ya wanyama hawa waharibifu, mfano tembo na pengine kwa watu wenye mifugo kama fisi na simba. Kikubwa zaidi ambacho tunakisema ni kwamba kwenye wilaya yetu pia tulibahatika kupata kituo ambacho kipo kwa koa. Serikali ilitupa kwenye kanda kaskazini, si pekee yetu tulipata kati ya vituo ambavyo vilitolewa nchi nzima kwenye maeneo ambayo kuna mgongano kati ya wanyama na binadamu. Kwa kituo kile kipo na kimeleta askari wachache na magari ambayo yanasaidia katika kufanya doria, lakini pia kwa kushirikiana na hawa VGs, vijana wetu ambao wamepewa mafunzo ambao wanashirikiana na askari wa TAWA.